Ile kauli ya tuishi tuzeeke pamoja inadhihirishwa na ndoa ya wazee wenye umri wa zaidi ya miaka 80 ambao kwa sasa wanatoa somo la upendo wa dhati kwa wakazi wa kijiji cha Mpandangindo, Songea Vijijini, mkoa wa Ruvuma. Wazee hao ni Oscar Mhagama aliyeishi na mkewe Clara ambaye ni kipofu. Ila hiyo si hoja kwao, kwani wanatunzana wenyewe na kusaidiana majukumu yao ya nyumbani. Mawazo Mwaijengo amewatembelea wazee hao.
Hapa ni katika kijiji cha Mpandangindo, kata ya Mbulani, kilichopo halmashauri ya Songea Vijijini mkoani Ruvuma. Na kama unavyoona nyuma yangu ni nyumba ya mzee Oscar Mhagama ambaye yeye ni mtu mzima, ana umri wa miaka zaidi ya 80 na anaishi na mwenza wake hapa, lakini mke wake aoni, ni kipofu.
Mpaka uzee unanikuta mimi hapa. Kwa kazi nilikuwa naifanya tokea mwanzoni ilikuwa kazi ya upasuaji na kulima tu basi.
Mzee Mhagama na mkewe Bi Clara Nchimbi walibarikiwa kuwa na watoto watatu ambao kwa sasa wametangulia mbele ya haki.
Kukaa hapa kuzaa mtoto wa kwanza bahati mbaya, kuzaa mtoto wa pili bahati mbaya. Sasa kukaa tena kuzaa mtoto Mungu alinisaidia mkubwa kabisa amekufa.
Kwa sasa wanaishi wao wawili tu hapa nyumbani wakiwa wamegawana majukumu. Mzee Mhagama licha ya kuwa yeye ni mzee mwenye umri wa zaidi ya miaka 80, anakata kuni na kuzipasua. Wakati huo huo kuchota maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Na mkewe Bi Clara Nchimbi akifanya kazi ya kufua nguo na kupika licha ya kuwa yeye ni kipofu.
Njaa inauma napika. Mimi ha, kama mwanamume mwanamke lazima aungue moto, vumilia tu.
Kwa sasa maisha yao wanasema ni ya amani na upendo, japokuwa huko nyuma inadaiwa amani hiyo haikuwepo.
Akija hapa tabu kumpiga piga, akitoka hapa kete kupombe, kutoka huko na warafiki wenzake sijui wabibi sijui, kuja hapa tabu tabu tu tabu tabu tu. He, na mimi nifanyeje? Kijana mmoja alikuja, alikuwa hapa hapa, na mimi nifanye ni jaribu, ndio kujaribu kwenye siwezi, ndio alikuja kunikamata ugoni.
Mambo mabaya yalikuwa nyuma hapo, lakini sasa hivi hapa yeye mwenyewe amepatikana, mimi nimeshapatikana hapa. Hakuna cha ujanja. Basi sasa lazima tuhudumiane tu.
Watu wa karibu na familia hiyo ambao ni majirani zao wanasema familia ya Mhagama ni mfano wa kuigwa katika jamii, hasa kwa wazee wasiojiweza.
Huyu si omba omba hata siku moja. Kama unacho mpe tu wewe mwenyewe, lakini kama huna huwezi kumpa yeye wewe kuomba, huyu hawezi kuomba, anabaki tu kama alivyo.
Hawa kwa ujumla hawana usumbufu wowote. Hawana usumbufu wowote.
Nitoke kwa bwana huyu? Mimi siwezi kutoka.
Kwa hiyo kuachana naye tena huyu itawezekana kwa sababu yeye mwenyewe amenikiri mimi.
Cha kujifunza ni kwamba upendo ndio umesamiri katika familia hii. Wameishi tangu mwaka 1961 wakiwa wote kwa pamoja mpaka mwenzake anakuja kupata upofu wa macho. Kutoka kijiji cha Mpandangindo, halmashauri ya Songea Vijijini, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News.
Sikia mambo hayo Yvonne.
Bibi alijaribu.